Bwana.
Ndani yake pale huwa kuna watu, kwa sababu mle kunakuwa na watu, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vimetengenezwa kimadawa ili kusudi hawa walioko huku wanadhania ni upepo. Alafu kuna dawa ambayo inachomwa, ikishachomwa hiyo inatamkiwa maneno. Ikishatamkiwa maneno ile dawa, basi hawa hawawezi wakafuatilia hata kama wataona kile kimbunga. Kwa hiyo nimedumu katika maisha haya kwa miaka mingi sana.
Labda pengine kutokana na umri wako ulikuwa ni mdogo, labda ulikuwa hauhofu kukaa karibu na huyo bibi?
Kwa mimi binafsi nilikuwa siwezi kuhofu kwa sababu yule bibi alikuwa na zile dawa za mvuto. Na ndio maana mara kwa mara alipokuwa mama anatupa chakula na yule bibi, mimi nilikuwa napenda sana kula naye pamoja yule bibi.
Maanake alikuwa anatumia dawa za kuweza kukuvuta.
Alikuwa anatumia dawa za kuweza kunivuta na nilitokea kumpenda sana yule bibi mpaka asubuhi, kwa sababu yule bibi na yeye alikuwa ni ameolewa na babu. Babu yetu kabla hajafa alikuwa anaishi na yule bibi. Kwa hiyo baada ya kuzeeka sana wakiwa wawili, kwa hiyo pale mzee wetu ambaye ni baba yetu na mama yangu wakawa ndo msaada kwao. Kwa hiyo asubuhi asubuhi tulikuwa tukienda pale kwa bibi na babu pale, tunakuta ile nani, tunakuta nyama moja hivi ya chumvi sana. Na ile nyama ilikuwa inawekwa juu ya dari, na kila siku ile nyama tulikuwa tunakula, na ile nyama ni nyama za watu ambazo tulikuwa tunakula. Umeona? Kwa hiyo tumedumu katika maisha hayo kwa muda mrefu sana, lakini baba na mama wao hawakujua kabisa kwamba kitu gani kinaendelea, lakini mimi tu ndo nilikuwa najua. Baadaye kwa sababu hata baba na mama walikuwa ni watu ambao sio wa imani wa kusema labda kufuatia imani, labda kumtafuta Mungu, basi waliamua kunipeleka kwa mganga, kwa sababu kuna kipindi niliumwa sana mimi.
Sasa labda nikurudishe nyuma kidogo, umesema kwamba kuna wakati ukiwa unaenda kwa bibi yako kuna nyama ambayo ilikuwa ina chumvi sana, mnakuwa mnakula, na umedhihirisha kwamba ilikuwa ni nyama ya binadamu. Sasa ile nyama mlikuwa mnakula labda wajukuu wote mkiwa mnaenda pale, ama wewe tu kwa sababu ulikuwa ni mteule?
Kwa pale tulikuwa tunaenda wajukuu wote, ila asubuhi. Asubuhi ile tunapitia pale, tunaenda bibi yule anapanda kule juu anakata ile nyama, akishakata ile nyama basi anatugawia ile nyama, kila mmoja anakula. Ile nyama ilikuwa na chumvi kwa sababu ilikuwa imekaushwa, ilikuwa kule juu. Na ile nyama, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba yule pale bibi alikuwa tunaruka naye katika ungo na tunapita katika kimbunga hivyo, tunaenda labda kuloga hivyo usiku, tunaenda labda katika barabara sehemu inapopita magari eza kwenye watu wengi, basi yule bibi alikuwa na uwezo wa kutega matego yake pale na kuweza kuwaangusha watu kwa ajali. Kwa hiyo akishaangusha watu kwa ajali, katika dunia kuna halisia ya mwili, yani kama tunavyoishi tunavyoweza kuonana mimi na wewe hivi. Alafu kuna ulimwengu mwingine ambao ni ulimwengu ambao kwa macho haya ya kawaida huwezi ukayaona. Eza unaweza ukatumia, kuna dawa ambayo Wasukuma sana wanaijua na wanaita wija. Ule wija ukijipaka machoni pale unaweza ukawaona wachawi na ukauona ule ulimwengu
Inaitwa wija? Wija.
unaitwa wija.
Wija.
Sasa ile pale unaipaka kwenye macho unaweza ukaona, na mara nyingi sana waganga wa Kisukuma ile pale wanaitumia sana pande za Shinyanga, eza kama kuwaona wachawi na kuangalia mikutano ya kichawi.
Okay, kwa hiyo hiyo dawa ambayo inaitwa wija ilikuwa inafanya kazi gani?
Mara nyingi sana hiyo dawa ya wija kwa kule nyumbani ndo wanatumia sana hasa kuwaona wachawi. Kwa hiyo tukawa tumeishi katika maisha hayo, baba na mama ndo akawa wanaanza kugombana wao kwa wao kwamba huyo bibi ndo chanzo mpaka wanafanya wanafarakanisha, kwa sababu mimi nilivyokuwa nikiatamka yale maneno kwamba huyu bibi ananichukua ananipeleka tunaenda kuwanga, nilikuwa nikifikisha taarifa nyumbani, pale nyumbani kunakuwa na ugomvi mkubwa.
Maanake ilikuwa kuna mmoja haamini.
Moja haamini, yani kwa upande wa babangu alikuwa hawezi kuamini kwa sababu babangu Majani. Wakishafunga yale majani wanawasha moto. Wakishawasha moto yale majani yanakuwa yanaungua kidogo kidogo, huku anawanga. Eza kama kuna shughuli yoyote inaendelea, labda kama kuna mtu ambaye ameuliwa sehemu, labda wanamleta sasa kule, wanamfanyia sherehe, labda wanafanya ile sherehe, wanapata zile nyama, wanakula zile nyama. Sasa mimi nikawa naendelea, bado zinanifuatilia, unanifuatilia ule uchawi. Tumefika maeneo ya huo mlima unaitwa mlima wa Kabanga. Mimi nikaona wale watu kweli wamewasha zile chenge zile, wakawa wanamulika. Nilipoona mimi nilikuwa ni mdogo mdogo, lakini nilikuwa najitambua, nilikuwa na akili. Baadaye mama pale nikamwambia mama, mbona unaona hao? Lakini mama alikuwa ni mkali, akasema kwamba umeshaanza uchizi wako. Nilikuwa nikitamka kama vile mama ananipiga kwa sababu yeye alikuwa haoni. Kwa hiyo mimi binafsi ndo nilikuwa naona watu wale wakawa wanashuka kutoka pale mlimani, wanashuka huku bondeni wanatufuata. Wamefika mpaka karibu mimi, kwa sababu mimi ndo nilikuwa ni mdogo pale. Tumetembea umbali mrefu sana kutoka pale Mwenda Kulima mpaka kuipata Ibondo, ni sehemu ambayo ni ndefu, kuna mbuga pale mpaka kuifikia Ibondo. Kwa hiyo tumetembea kwa umbali mrefu.
Ni porini maana.
Ni sehemu ya pori. Kwa hiyo tumetembea umbali mrefu, mimi ndo wakawa nafika wale watu wanataka kunikamata. Wakitaka kunikamata hivyo nakimbilia mbele, namwambia mama, napiga kelele. Umeona? Napiga kelele hivyo, mama anaanza kunaambia kwamba wewe nitakupiga, wewe kicha wako umeanza tena. Baadaye tumeenda, nikatangulia mbele, nikawa naenda nakimbia kwa sababu mimi nilikuwa ni mdogo, zile hatua zao na zangu zilikuwa ni za kwao ni hatua kubwa, mimi ni hatua ndogo ndogo. Kwa hiyo ikabidi nikatangulia mbele, nikawa nakimbia. Nilipokuwa nakimbia hivyo, baadaye kwa mbele tena kuna watu tukawa tunakutana nao, lakini mama hawaoni na wale wenzangu hawaoni. Nikawa naona wale watu wamebeba mitungi, anakuja kwenye lile gizo, kishamkaribia anakupisha, baada ya kukupisha anapita. Umeona, mimi pale napiga kelele, namwambia mama, kuna mtu mbele, kuna mtu mbele huyo ameshika mtungi, kuna mwingine mara ameshika, unaona kama amebeba mtu. Umeona, kuna mtu huyo mbele hapo ameshikilia mtu. Napiga kelele. Baadaye mama akawa anaendelea kuwa ni mkali. Tumetembea umbali mrefu sana. Ukifika pale maeneo ya Kabanga mkono wa kushoto pale kuna barabara. Sasa mama akatamani sana tuingie katika barabara kwa sababu pale alikuwa na marafiki zake maeneo hayo kwenye ile njia ya lami kushuka bondeni kuelekea sasa hiyo Ibondo yenyewe kulikuwa na njia ya lami. Tumeenda hiyo sehemu, tumetembea umbali mrefu sana. Barabara tunaiona kwa mbele, lakini tumechukua muda mrefu sana mpaka kufika katika hiyo barabara. Yaani tulikuwa tunatembea kama tunarudishwa nyuma.
Yaani mfano kwamba barabara tunaiona ile pale, lakini kila tukitembea hatufiki pale.
Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinafanyika pale. Tunatembea pale yani tunaiona kabisa barabara hii hapa na magari haya hapo. Lakini kufika pale tulichukua yani muda mrefu sana. Tulipoenda pale tumefika pale alipokuwa amekusudia yeye tulale kwa usiku huo. Kuna sehemu tukawa tumewakuta nyumba moja mabibi tupu. Hatukukuta mwanaume yeyote isipokuwa kulikuwa na hao mabibi wengi sana. Umeona? Kafika pale akawasalimia Kiruga, wakaongea ongea, wakatukaribisha ndani. Walipotukaribisha ndani pale, wao wakawa wametoka nje.
Au mabibi.
Wakatoka wao wakakaa nje, wakawa wanapiga story, wanaongea Kiruga pale, wanaongea Kiruga. Sisi ilitubidi sasa tukawa tumelala. Tumelala asubuhi pale, tukawaaga, tukaendelea na safari. Hatimaye tukaenda tena kwa babu yetu. Sasa hivi huyo ni marehemu babu yetu ambaye ni mzaa mama, alikokuwa anatupeleka sasa. Tumeenda kule, tumekaa kule kwa babu. Yeye mama tena akawa ametuacha pale kwa babu, akaenda maeneo ya pande za Lunzewe. Lunzewe anapaita Kabuima pale kwenye habari ya utafutaji, akawa ametuacha kwa babu. Tumeishi pale kwa babu kwa muda mrefu sana, tumeishi kwa mateso, lakini tulivumilia tukiwa huyo kakaangu huyo Atabata anaitwa Herman na kakangu John na mimi, tumeishi hapo kwa babu kwa muda mrefu kwa mateso. Kwa hiyo mama alikuwa kule Lunzewe anatafuta fedha, na alifika kule Lunzewe akaa katika utafutaji huu. Kwa hiyo alikuwa anaenda Lunzewe anarudi kuja kutuangalia, anatuletea labda kama matumizi habari ya nguo, mavazi na mashuka anatuletea, afu anarudi tena Lunzewe. Tumeenda tumeenda tumeenda, baadaye tena yani alikuwa akienda akirudi anatuletea mavazi anaondoka. Kumbe kule alipokuwa kule Lunzewe alienda basi tena akapata mtu mwingine, mwanaume mwingine. Kwa hiyo akawa ameolewa kule, sisi tukaendelea kubaki kwa babu. Kwa hiyo tumebaki kwa babu. Siku moja tena pale pale kwa babu tukiwa tumelala, Tumelala hivyo, kakangu huyo wa kwanza huyo kutoka kwa wa kwanza kutoka kwa babangu anaitwa John, yupo Kahama pale. Siku moja tumelala, akawa ametolewa nje kichawi, na mimi nilikuwepo pale. Babu akaja akatuamsha. Yeye babu mara nyingi sana alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa ameokoka, ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa Yesu, yani alikuwa ameokoka, amekubali kumpa Yesu maisha yake. Kwa hiyo yule mzee alikuwa ni mzee wa kuombaomba sana. Umeona? Mara nyingi sana yule mzee alikuwa anatuamsha labda kama usiku vile, mnaenda kukojoa, mnarudi. Sasa siku kwa siku amekuja kutuamsha yule mwenzetu, yule kakangu yule huyo wa pili, John anaitwa. Alipokuja kutuamsha yeye hatukumuona. Kuangalia mle ndani hatukumuona, ikabidi akaenda akafungua pale mlango, kufungua mlango basi tukamwona yupo kwenye jiko. Kuna sehemu bibi alikuwa anapika, alikuwa yani sehemu ya kuandalia chakula. Kwa hiyo babu pale ndo akaanza kuomba, akaomba. Siku hiyo kulikuwa na kimbunga. Baadaye huyo kakaangu huyo wa kwanza huyo anaitwa Elimani huyo ndo akawa amemfuata yule, akamkamata. Alipomkamata akamrudisha ndani. Baada ya kumrudisha ndani, yule babu akaanza kumuuliza maswali kwamba ilikuwaje. Akasema kwamba kuna watu ambao walikuja wakanichukua, wakawa wamenitoa nje, nilikuwa mlimani, kwa hiyo wamenichezea, yani wakawa kwa ni siku ya sikukuu. Alipokuwa amechinja kuku pale, tunajiandaa sasa kusherekea, tuna yule kuku tunamwandaa. Sasa mimi mama akawa ameniagiza mafuta, nikafuata mafuta dukani. Na yeye akawa ameenda sehemu kwa rafiki yake kwenda kumuita. Wale wenzangu wakawa wapo kule chumbani wana soma soma, kwa sababu yule kaka yetu alikuwa ni mtu wa kusoma soma. Hasa wakati narudi mimi yule kuku hatukumkuta, alafu ukiangalia mlango umefungwa, kwa sababu niliporudi nikapiga hodi wakanifungulia. Waliponifungulia yule kuku hatukumuona.
Na hapo nani alikuwa nani na nani ambaye alibaki?
Pale aliyokuwa amebaki, alikuwa amebaki huyo kakaangu mkubwa huyo anaitwa Elemani, na huyo kakaangu ambaye yupo Kahama pale anaitwa John. Na mama alikuwa ameenda kumwalika rafiki yake aje kwa ajili ya ile sherehe. Kwa hiyo niliporudi mimi yule kuku hatukumkuta. Muda kidogo mama naye akaja pale. Alipokuja mama ndo akasema kwamba vipi, mnaendeleaje? Tukasema bwana tunaendelea vizuri, lakini kuku hatumuoni. Pale pale mimi mama akachukua tochi na wale wenzangu kaka zangu wale wakatoka, tukaanza kumulika pale nje, tumemulika tumemulika, hamna. Umeona? Mwisho wa siku tunarudi ndani tunamkuta yule kuku. Umeona? Amesharudishwa. Tulipokuwa tumetoka nani nje pale kumulika mulika hatukuona chochote. Tuliporudi ndani tukamkuta yule kuku kama kawaida. Mama akasema basi huyu kuku ngoja tuachane naye. Tulipoachana naye pale, mama kwa sababu alianzaga na biashara kuuza samaki pale, mama ikabidi akachukua samaki. Alipochukua samaki tukapika hiyo siku samaki, yule kuku tukaachana naye. Sasa ile asubuhi tumeenda kumtupa yule kuku, tukaja tukashangaa tena tukamuona yule kuku pale pale mtaani.
Yaani akawa sasa mzima ambaye amechinjwa.
Yani alikuwa ni mzima kabisa, yani akiwa na manyoya kila kitu alivyokuwa.
Na wakati nyewe mlimchinja.
Yule mama ikabidi akawa ameachana naye.
Baadaye pale tumeendelea kuishi pale maeneo ya Mji Mwema pale, mama alikuwa anauza samaki, alikuwa anauza samaki na dagaa na nyanya, yani alikuwa anauza kama genge. Kuna mama mmoja kama amekuja pale akampa shilingi 5,000. Alipompa shilingi 5,000 yule mama akaja akaiweka pale ile hela. Baada ya kuiweka ile hela akiwa anahitaji samaki, ile hela ikachukuliwa na upepo, ikawa inatembelea juu juu. Sasa sisi tukaanza kuikimbiza, mimi na kaka zangu, kila mkikimbiza ile hela inaenda inatembea, inaenda inatembea, mwisho yani mpaka tumeenda mbele kabisa ndio ikaenda ikapotelea kule. Sasa yule mwanamke sasa akasema kwamba mama akaanza kumwambia nipe chenji yangu, nipe samaki niondoke. Baada ya kuanza kusumbuana hapo kwa muda mrefu na sisi tulivyorudi, akamwambia mama ile hela hatujaiona. Yule mama akaanza kupiga kelele, anasema, anamwambia kwamba utaniona mimi ni nani? Umeona? Kipindi hicho mimi sasa zile roho na yani ule uchawi ukiwa unanifuatia nikiwa natamani sana kufanya vitu vya kichawi. Umeona? Yule mama akapiga kelele, baadaye mama akamwacha, akampa ile hela, akamrudishia 5,000 na samaki akumpa. Yule mama akawa ameondoka. Baada ya kuondoka lile eneo ilibidi tukawa tumehama. Tulipohama tukahamia sehemu pale pale Mji Mwema, tukawa tumebadilisha tu nyumba. Baada ya kubadilisha ile nyumba pale, sasa mimi tulipofika katika ile nyumba, mimi ndo kwa sababu nilikuwa naona vitu ambavyo vinaendelea katika huo ulimwengu ambao kama nilivyotangulia mwanzo kukuambia kwamba kuna ulimwengu mwingine, lakini ili uone huo ulimwengu lazima kuna dawa hiyo upakae.
Tukamwacha mama kule Lunzewe. Tulivyomwacha basi tukawa ni watu ambao ni wakutangatanga. Kakaangu huyo mkubwa ambaye anaitwa Elemani, basi pale kwa babu tulipofikia pale, baada ya kuona tunanyanyasika, tunafanya kazi ngumu, alafu hatulipi mishahara, yeye ilibidi akimbie pale. Alipokimbia alikimbia maeneo ya sehemu anaita Mhandu, kwa sababu yeye alikuwa anapenda, alikuwa ni mtu ambaye mwenye akili, alikuwa na ufahamu.
Na kipindi hicho labda mlikuwa mnafanya kazi gani ambazo mlikuwa mnashindwa kulipwa hapo kwa babu?
Pale kwa babu mara nyingi sana sisi ilikuwa ni kilimo, na ndio maana sisi tulikuwa tunapiga kazi ya kilimo, ni kulima. Nakumbuka mpaka siku moja marehemu babu yangu, kwa sababu sasa hivi ni marehemu, baada ya kukaa kwa muda mrefu pale hatukununuliwa nguo wala vyakula. Sometimes tulikuwa tunanyimwa, yani hatupewi ipasavyo. Tunafanya kazi, tunashinda mashambani. Kule Usukumani kuna vitu wanaita malika. Malika yale ni yani kama ni jumuiya ambazo wanaungana watu waweze 20 wanaenda kuingia katika mashamba na kuweza kulima. Kwa hiyo pale
Hayo ama hilo shamba lilikuwa ni la babu.
hilo shamba lilikuwa ni la marehemu babu yetu ambaye ni babu mzaa mama.
Na msimamizi ambaye alikuwa anasimamia labda hilo shamba ni nani?
Msimamizi aliyekuwa mwenye yale mashamba alikuwa ni mzee mwenyewe. Sisi pale tulikuwa kama ni watu ambao ni wafanyakazi, lakini tulikaa pale tumefanya kazi pasipo mshahara. Umeona? Nakumbuka mpaka siku moja mimi ikabidi nikalia sana, baada ya kulia sana ilibidi nikavaa magunia, nikavaa nguo zilizochanika chanika, nikaingia nani sehemu ya jalala, nikajipaka majivu, nikaanza kulia, namwambia nalia, nasema kwamba Wasukuma kama wanaelewa, nasema natoleka lewozuka, yani lewozuka ni kama kwamba mtu ambaye aliye maskini wa hali ya chini sana. Nilivyolia kwa sababu babu yetu sisi alikuwa ni mkali. Nilipokuwa nalia pale, bibi akawa anasema ngoja babu yako akija atakupiga. Nikawa nasema kwamba hata kama nipige sawa, lakini naieleze ile kweli, kwa sababu tunafanya kazi afu dakika za mwisho hatupati chochote, afu tunaambulia kushinda njaa. Umeona? Kwa hiyo tumeishi katika maisha hayo. Babu nakumbuka pale alipokuja akaikuta hiyo taarifa, akanikuta mimi nimejipaka majivu, nimevaa nguo kama mtu ambaye ni chizi. Alivyoniona katika hali hiyo, nakumbuka kuna sehemu alienda kutuchukulia nguo panaitwa Masumbu. Sasa tumeishi maisha hayo. Baada ya kukua sasa kwa sababu tumeishi kwa muda mrefu, baada ya kuanza kujitambua na kusoma shule na nini, tumeshamaliza shule, ikabidi tukawa tumeondoka kwa baba, tukaenda kwa baba. Tumekaa kwa baba tena pale, na yule baba sasa hakuwa na mke, kwa sababu mama yetu tayari alikuwa ameshaachana na mama, tayari ana mtu mwingine. Umeona?
Baba tayari alishakuwa ameshaoa mwanamke mwingine.
Ehe. Sasa yule baba yetu baadaye alikuja akapata mwanamke. Baada ya kupata mwanamke, sisi pale kwa baba tukawa ni watoto ambao ni wakambo. Kwa yule mwanamke aliyemuoa yule bibi kipindi hicho alikuwa yupo ni mzima. Aliyemuoa yule mwanamke mwingine ambaye ni mama yetu wa kambo, yeye yule mama, kwa sababu bibi aliendeleza ile tabia, Waswahili wanasema tabia haina dawa, kama iendeleza ile tabia. Baada ya kuendeleza ile tabia, yule mama ambaye ni wa kufikia kwetu, ikabidi huyo ndio aliyekuja kumua. Baadaye alikuja akampiga mpini yule bibi yetu akawa amekufa. Kwa hiyo chanzo cha kufa kwake hakuiacha ile kazi ya uchawi na kuendelea kuloga, hivyo aliendelea kwa Akawa amenishusha pale. Nilipofika pale nikauliza uliza kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Poti. Sasa wale wakawahi, kwa sababu wale nani pale stand kulikuwa na hawa nani wa pikipiki, wakawahi wakajua kwamba huyu ni mteja. Baadaye nilipo nani muuzia huyo kakangu alikuwa ni maarufu kwa jina la Poti, lakini yeye alikuwa anaitwa Bahati Mariko Asatia. Umeona? Hawakuweza kumjua kwa sababu alikuwa tayari ameshabadilisha jina, kwa sababu alikuwa na muda mrefu sana huku Dar es Salaam. Kwa hiyo pale yule mwenye pikipiki akaja pale akaniambia, wewe unaenda wapi? Nikamwambia naenda serikali za mtaa, kwa sababu yule jamaa alikuwa anaishi maeneo ya serikali za mtaa ya Gongo la Mboto. Ipo kanipakiza yule jamaa kwenye pikipiki pale, nimekuja mpaka serikali za mtaa, nikapiga simu namba ya blaza, blaza hakupatikana. Ikabidi pale nikawepo pale na nimesimama. Baadaye katika kutafuta namba za simu nikapiga simu. Nilipopiga simu akapokea mfanyakazi. Sasa yule mfanyakazi kuna miaka fulani aliwahi kuondoka nyumbani kule Lunzewe, alikuja kufanya kazi kwa blaza. Kwa hiyo nilipopiga simu akapokea mfanyakazi. Nilipomuona nikamuona nikamwambia kwamba yani nilipomuona yeye akanijua, akasema, ah, wewe naye vipi huku? Nikamwambia bwana, mimi nimekuja kutafuta maisha, na mimi nikaa nimemjua yule mwenye pikipiki. Nikamwambia bwana, mimi nashukuru umenifikisha hapa, ndugu zangu ndo hawa, huyu ni jirani yetu kwa kule nyumbani. Kwa hiyo yule jamaa akawa amenipokea. Umeona? Yule jamaa hakundai hata na yule mwenye pikipiki akawa ameondoka.
Kama ameondoka.
Alipokuwa ameondoka muda kidogo, blaza akawa amekuja pale. Alipokuwa amekuja blaza pale akaniambia, wewe vipi? Nikamwambia safi. Nikamsalimia pale, alikuwa amekuja pale na sukari, amekuja na vitu vya ngano ngano hivi, mafuta. Kaambia haya, pakweni vitu hivyo mviweke nani dukani. Tukaanza kupakua pale. Nilipomaliza pale basi akatukaribisha pale, nikatulia pale. Nimekaa kwake kwa muda mrefu. Sasa maisha yakaanza sasa pale, kwa sababu yeye alikuwa hana mke, ilibidi mimi pale niwe nasaidia kazi za kupika, kufuafua, labda kama kupiga deki, nikawa namsaidia. Napika chakula nampelekea mfanyakazi, nampelekea na yeye. Kwa hiyo niliishi maisha yao kwa muda mrefu. Baadaye mwisho wa siku yeye akawa ameniuliza kwamba na maana wewe unapendelea kufanya kazi gani? Mimi nikamwambia mimi napendelea kazi yoyote tu ambayo itakayopatikana ngumu, kwa sababu kipindi kile natoka mkoa nilikuwa na nguvu ya kuweza kufanya kazi yoyote ambayo ni ngumu. Umeona? Basi yule bwana mkubwa akawa amenipa ungo, huu ungo nyungo hizi, akaniwekea mle pipi, akaniwekea masigara sigara, akaniwekea vitu vya dukani dukani, nikaanza kutembeza. Nimeanza kutembeza.
Tembeza mitaani.
Nikaanza kutembeza mtaani. Na kwa kuwa mimi nimetokea kijijini, basi ilinipa wakati mgumu sana kuja kuzoea mji. Nilikuwa napotea mara kwa mara. Mara nyingi sana nilikuwa natembea na daftari la namba za simu. Nikipotea tu basi nampigia mtu yote ambaye aliye karibu naye, aidha nampigia yeye moja kwa moja.
Ili aweze kukurudisha.
Baadaye sasa nimeenda nikawa natembelea mtaani hivyo hivyo, napotea napotea, mwisho wa siku nikawa mwenyeji. Kuna dada moja alijitolea, alikuwaga ni jirani pale, akawa ananiambia kwamba bwana, sikiliza, mimi nimetokea kukupenda sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye unafanya kazi sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuchukua na kupeleka barabarani na kukurudisha. Kwa hiyo yule dada akawa ananichukua pale ananipeleka barabarani, naenda anafanya biashara ile. Mida fulani anakuja kunifuata ananirudisha. Hivyo hivyo mwisho wa siku nikajuana pale pale barabarani, nikawa nimejuana na marafiki. Nilipokuwa nimejuana na marafiki na mimi nikawa ni mwenyeji. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Saleh. Yule ndo alikuwa anaijua mitaa kwa sababu yeye amezaliwa hapa hapa, amekulia hapa hapa. Kwa hiyo yule pale tukawa tumeshikana urafiki.
Akawa anakusaidia.
Tukawa tunauza naye, ananipeleka mara Kariakoo, ananipeleka Manzese, ananipeleka Buguruni, Mbagala, umeona? Kwa hiyo dakika za mwisho nikajuana na watu, nikapata marafiki wengi sana. Umeona? Baadaye nimeishi maisha hayo kwa muda mrefu, nikawa nauza sigara, niuza sigara hivyo hivyo. Baadaye blaza, mwisho wa siku nikamwambia bwana, mimi nimepata hela nataka nijitegemee. Lakini blaza aliniasa sana, akaniambia kwamba wewe hapa Dar es Salaam hutaweza kujitegemea, wewe endelea kukaa hapa hapa. Umeona? Kwa sababu dakika za mwisho blaza alianza kutunyanyasa pale, mara analeta wanawake mle ndani. Lakini mimi ile sikuichukulia sana, sometimes tunalala, nalala tu kama labda nje hivyo. Umeona? Sasa yule mfanyakazi akawa analalamika sana kwamba blaza sasa hivi amebadilika, anatunyanyasa, mara anakuja labda kama usiku vile mmelala, anawaamsha anawaambia hamjaoga, lakini tunawaambia tumeoga, lakini anasema hapana, hamjaoga, nyanyukeni mkaoge tena. Kwa hiyo ile pale sikuipendelea sana, ndio nikachukua maamuzi ya kwenda kuchukua chumba.
Nilipopanga mwenyewe.
Nikaenda nikapanga.
Bwana mtazamaji, bado kuna Ushindi TV. Huyo ni mtumishi Emmanuel Charles Akituelezea shuhuda yake ya maisha kuanzia mwanzo mpaka hapo ambapo ameweza kuishia kutueleza. Natumaini kabisa utakuwa umeweza kupata kitu kupitia historia yake hii ambayo ameweza kutuelezea. Sasa sehemu ambayo inafuata ni pale ambapo alianza kuingia katika swala zima la uganga wa kienyeji. Alianza vipi swala la uganga wa kienyeji? Alijifunza vipi swala la uganga wa kienyeji? Ama alijifunza vipi, ama nani ambaye aliweza kumpeleka katika masuala mazima ya uganga wa kienyeji? Sasa mtazamaji, bado kuna Ushindi TV, endelea kuambatana na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu katika sehemu hii ya pili ambayo inafuata ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya sasa kuachana na historia yake ya maisha, hasa pale ambapo alikuwa anafanya swala zima la uganga wa kienyeji.